Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Serikali hii inasema inakusanya sana kodi, si ndio? CAG ameweka jedwali. Tanzania ni ya mwisho kwa kukusanya kodi katika nchi za Jumuiya ya Afrika Mashariki. Inaanza Kenya, inafuata Uganda, Rwanda, Burundi, Tanzania ni ya mwisho kwenye kukusanya kodi. Na CAG ametoa mapendekezo kwamba serikali lazima ijipange upya kwenye eneo la kukusanya kodi. Kwa hiyo tunaambiwa kodi zinaongezeka, TRA wanatangaza mabilioni, matrilioni kila siku. Lakini sisi ni wa mwisho. Na hii ni ripoti ya CAG, sio maneno yangu, sio maneno ya CHADEMA. Kwa hiyo niombe sasa niwakaribishe kwa ajili ya maswali na ufafanuzi. Mengi mazito, na haya yanaonyesha kwamba mmenielewa, ndio maana mkawa na maswali ya kutaka ufafanuzi. Kwa hiyo nayachukua very positive. Kwanza swali la ndugu Charles kwamba kutokujua sheria hakukufanyi uwe na uhalali wa kuvunja sheria, kwamba misaada ya wadau iliyokuwa inatoka ambayo haikuingizwa kwenye benki ndio imepelekea tukapewa hati chafu. Kwanza niseme CHADEMA hatujapewa hati chafu. Tumepewa hati ya daraja la pili ambayo inaitwa hati yenye mashaka. Na hati yenye mashaka, na CAG ameeleza ni kwa nini ametoa hiyo hati. Hajazungumza chochote kuhusu fedha. Amesema kosa letu kubwa lililopelekea tukapewa hiyo hati ni ile kuchanganya hesabu za nyumba na ardhi. Na niombe mkasome, iko kwenye ripoti yake. Kila mtu aliyepewa hati ameandika mashirika yote, mpaka polisi amesema ni kwa nini amewapa hati isiyoridhisha. Ametaja magari ya polisi, kila kitu. Kwa hiyo na sisi kataja. Kwa hiyo ndugu yangu, nilichokuwa naeleza ni kwamba misaada ya wadau ilitokana na mazingira ya wakati wa mwaka wa uchaguzi. Ndio maana ukija hesabu za mwaka 2016 17 hukuti hizi kwere za CAG kwa CHADEMA, kwa sababu tulikuwa tunafanya kazi sasa kwenye mfumo wa kawaida. Kwa hiyo misaada ni kweli ilikuwa inatoka maeneo mbalimbali. Nilieleza mingine haikuwa fedha taslimu. Kanuni yetu ya fedha inatutaka kila kitu tunachopata tukiweke kwenye monetary value, tukiingize kwenye vitabu vyetu vya hesabu makao makuu. Kwa hiyo sio kwamba tulivunja sheria, na ndio maana CAG hajatupenalize, ametupa ushauri. Kasomeni hicho kipengele, ametoa ushauri kwa CHADEMA. Wakati mwingine tafuteni utaratibu wa kuziingiza kwenye akaunti.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.